Staa wa Bongo Flava Rayvanny ameweka wazi kwa mara ya kwanza dau alilowalipa lebo yake ya zamani ya WCB Wasafi kuwa ni bilioni 1.3, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa msanii huyo akiweka wazi baada ya usiri kutanda, licha ya mara kadha wa kadha viongozi wa lebo hiyo akiwemo Diamond Platnumz kumtaja Rayvanny kuwa ndiye msanii aliyelipa kiasi kikubwa cha pesa kuliko Harmonize. Vanny Boy na Harmonize Konde Boy siku ya jana wameingia katika vita ya maneno wakitupiana maneno kupitia majukwaa yao ya mitandao ya kijamii, vijembe juu ya nani msanii mkali kuliko mwenzake na mwenye fedha zaidi ya mwenzake. Katika kuthibitisha kuwa yeye ni msanii mwenye kipato kikubwa zaidi, Rayvanny amemkumbusha dili la milioni 600 Konde Boy alilolilipa kwa lebo ya WCB akisema ilikuwa ni ada yake ambayo unakumbuka alilipa kwa ajili ya kuondoka katika lebo ile ya WCB, lakini Rayvanny akitamba kuwa yeye ni mwenye pesa zaidi, yeye kuondoka WCB amelipa bilioni 1.3. Kumbuka tu hii sio kwa mara ya kwanza kabisa wasanii hawa kuingia kwenye vita hii ya maneno, ikiwa ni kawaida kwa mashabiki wao kushuhudia jambo hili mara kwa mara, wengine wakionyesha kupendezwa na kwani licha ya kuwepo na vichocheo mbalimbali na kila mmoja kuendelea kutamba kuwa yeye ni anamuziki bora zaidi, lakini wengine wakiwataka waache na kufanya kazi kwa ajili ya kuendeleza burudani. Hii imekuwa sio jambo la kawaida, lakini pia imekuwa inawafanya wanaweza kutrendi katika masuala mbalimbali na mitandao na shughuli zao basi zikiwa zinasogea kupiga hatua moja au nyingine. Mziki pia umekuwa unahitaji ushindani au vipi? Hiyo ni moja ya kitu kinachotrend kwenye mitandao, lakini toa maoni yako pia. Je, kwako hii maoni yako kuhusiana na sakata hili la Rayvanny pamoja na Harmonize unalichukuliaje? Pia linakuza mziki wetu au linabomoa? Kumbuka tu ni Kiswahili TV, unaweza ukadondosha pia maoni yako hapo, au vipi? Pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani na masuala mengine yanayo trend. Karibu sana.